Kujiandaa na mitihani HSK 1, kwa sababu ni msimu ambao umekaribia. Kwa hiyo sasa tutaendelea na kujifunza nomino, yani nouns ambazo zinapatikana katika mitihani ya HSK 1. Na leo tutaendelea na nouns au nomino yetu kuanzia nomino ya 20 mpaka 30. Ina maana tutaangalia nomino 10 tu, na baada ya hapo tutaendelea na nomino nyingine. Kwa hiyo baada ya kusikiliza kipindi hiki au baada ya kufahamu misamiati hii, usisahau kusubscribe, kushare na kulike, na pia kama una maoni yoyote tunaweza tukawasiliana katika namba zetu za WhatsApp hizo hapo 0715234031 au 078719932392. Karibuni tuendelee. Kwa hiyo nomino yetu ya 21 ni loshi. Loshi, loshi ni mwalimu. Kwa hiyo nomino kama hiyo utegemee kuikuta. Kwa mfano, wo ye ige wen hen piao liang da loshi. 我有一位很漂亮的老师。 Yani mimi nina mwalimu mzuri. Kwa hiyo nomino kama hiyo utaikuta, na swali lake unaweza ukacholewa picha labda kama kulingana na sentensi yetu au picha ya mwalimu, afu ukatoa sentensi kama hiyo, afu ukatakiwa ufanye matching, yani uilinganishe, je, hiyo picha iko sahihi au sio sahihi. Msamiati wetu wa 22 li, hii ni adverb au kielezi, maana yake ni inside au ndani. Kwa mfano, wapa shuego fanjin bingshan li. Unaona eh? Wapa shuego fanjin bingshan li ina maana nimeweka matunda ndani ya freezer. Kwa hiyo li ni inside. Shuego ni matunda. Fanjin to put. Bingsha ni refrigerator, yani ni freezer. Kwa hiyo unaposema bingshan li ina maana ni ndani ya freezer. Katika swali kama hili linaweza likaja na msamiati wa msingi ni li. Ukichukua sentensi yetu unaweza ukaletewa picha mbalimbali, labda picha mojawapo unaweza ukachelewa fridge au freezer, alafu ndani kuna matunda, kitu kama hicho. Kwa hiyo unapewa sentensi kama hiyo, alafu unatafuta jibu sahihi ni lipi au picha sahihi ni ipi. Msamiati wa 23 ni mwepesi kabisa, mama. Mama, huu na wenyewe ni msamiati ambao unapatikana katika HSK namba 1. Mama maana yake ni mama. Tupate mfano kidogo. Mfano sentensi inasema wa mama shike shanliang da nyuan. Unaona, mama yangu ni mtu mwema. Kwa hiyo katika msamiati wa mama najua hakuna shida. Msamiati wetu namba 24, mao. Mao. Mao ni paka. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaletewa picha mbalimbali, labda kuna paka, labda kuna mbwa. Unaona? Nasema mao ina maana ni paka. Nasema mao shihuan chi yu. Mao shihuan chi yu. Unaona ni paka anapenda kula samaki. Kwa hiyo unaweza ukalitoa vitu kama hivyo. Msamiati wetu, kuna msamiati namba 25, mifan. Mifan ni cooked rice au rice. Hiki ni chakula ubwabwa. Kwa hiyo ndo maana hapo unaona kuna fan, fan ni meal. Unaona? Kwa hiyo mifan ni cooked rice. Hiki ni chakula. Labda unaweza ukasikia sentensi inasema zai nimekojea chimi fama. Zai nimekojea chimi fama. Yani je, katika nchi yenu mnakula ubwabwa? Unaona, kwa sababu katika China unajua changamoto kubwa sana kwa foreigner huwa ni chakula. Unaona, lakini mifan inakuwa ni rahisi, yani ukienda tu ukauliza mifan yoma, hapa kuna ubwabwa, basi kama upo unakula. Kwa hiyo sasa katika sentensi yetu hii labda tuangalie baadhi ya maneno. Guojia, Guojia. Hii guojia imeundwa na maneno mawili, kuna guo ambayo ni country, jia ambayo ni home. Kwa kusema guojia ni home country. Chi kula, chi kula. Kwa hiyo chi mifan kula ubwabwa, chi mifan. Kwa hiyo chi mifama, ma inatumika ni question particle ambayo inakaa mwishoni mwa sentensi ili kutengeneza swali. Kwa hiyo za nimeko chi mifama, nyinyi mnakula ubwabwa. Msamiati wetu tuna 26, minzi. Minzi ni name. Unaona, ambapo min name alafu zi wanatumika kama ni characters. Unaona, kwa hiyo minzi ni name. Kwa mfano ni chao shema minzi, wewe unaitwa nani? Ambapo katika sentensi yetu hii shema, shema hii tunasema ni pronoun ya kuuliza swali. Shema what? Shema. Kwa hiyo ni chao shema, unaitwa nani? Shema. Shema minzi, jina lako wewe ni nani? Kwa hiyo huo ni msamiati ambao utakutana nao, ni vyema kufahamu kabisa. Msamiati namba 27, mintie. Mintie, mintie ni tomorrow. Unaona? Mfano anasema mintie shi shingri. Unaona, kwa hiyo mini mintie shi shinchiri. Shinchiri ni Sunday. Unaona, kwa hiyo katika mazingira yote ya mtihani, pengine labda unaweza ukaletewa labda ni kalenda ikaonyesha pale ni saa siku ya Jumapili, ukaambia mintie shi shingri, na maana kesho ni siku ya Jumapili. Naamini ya kesho itakuwa ni Jumapili. Msamiati namba 24 nia. Nia. Nia ni year au mwaka. Asema jinya shi ali i liu nya. Yani huu mwaka huu ni mwaka 2016. Unaona? Kwa hiyo utajua ni jin, I mean nia, nia, nia ni year. Kwa hapa anasema jinya, jinya ina maana this year, kwa sababu jin ni particle ambayo inaonyesha uwepo, yani recently. Kwa hiyo anaposema kuwa jinya ina maana kuwa ni this year, na kama ingekuwa ni next year basi ingekuwa minya, yani hapo ni next year. Kwa hiyo kwa mfano ukisema jinya shi, yani huu mwaka ni mwaka gani? Ina maana ni a ling a ling a ling nya, ina maana inakuwa ni 2020. Unaona? Aha, kwa hiyo msamiati namba 26 nyua. Nyua ni daughter. Kwa sababu ukiangalia hizi characters zetu au neno letu, kuna new ambayo ni symbolism ya female, alafu kuna r ambayo ni son, I mean ni child. Kwa hiyo unaposema nyua ina maana ni daughter. Anasema kwa mfano, anasema wa shanyao, ina maana mimi ninataka, shanyao to want, wa shanyao igo nyua, wa shanyao igo nyua, ninataka kuwa na mtoto wa kike. Unaona, kwa hiyo nyua ni msamiati ambao utakutana nao ukiwa na maana doctor, na utakuja katika mazingira yoyote. Inaweza ikaja labda mmechelewa, labda picha ya mama mjamzito akasema washang ya igo nyua, nataka kuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo utafanya matching ili kupata jibu sahihi. Msamiati 30, pongyo. Pongyo ni rafiki. Unaona? Kwa mfano sentensi nasema nimetoshi wa pongyo, yani nyinyi wote ni rafiki zangu. Kwa hiyo inaweza ikaja kitu kama hicho, aidha ukachewa labda akawa ni mwanafunzi, mbele kuna rafiki zake, afu ukasikia sentensi kama hiyo, ukatakiwa kusema je, hiyo sentensi iko sahihi au sio sahihi. Pongyo, pongyo ndio msamiati wa msingi. Nimentoshi wa pongyo, nyinyi wote ni rafiki zangu. Msamiati wa 31, pinguo. Pinguo ni apple, yani ni tunda ambalo ni maarufu sana. Mfano anasema 这个苹果很好吃。这个苹果很好吃。很好吃ni very delicious au tamu sana, kwa sababu hen ni adverb ya sana, very Hochi ambayo ni delicious au tamu, imeundwa na maneno mawili, yani mofimu mbili. Kuna hao ambayo ni good, alafu na chi to eat. Kwa hiyo inapokuwa nzuri kwa kula, ina maana inakuwa ni delicious. 这个苹果很好吃。这个ni demonstrative pronouns, ni pronoun kionyeshi, ambapo unasema 这个 ina maana unakuwa unagusa. Kwa hiyo hapa unaweza ukachelewa picha ya mtu labda anakula apple, kwa hiyo anavyosikia utamu anasema 这个苹果很好吃, alafu inatakiwa uselect ni picha ipi ambayo inaendana. Msamiati wa 32, 钱, 钱 ni money, 你的钱够吗？你的钱够吗？Je, una pesa za kutosha au pesa yako inatosha? Ko ni enough, koma, is it enough? Ni da your, kwa sababu da ni, I mean, ni possessive pronoun. 钱 ndio msamiati wa msingi ambayo ni money. Ni da 钱够吗, pesa yako unayo ya kutosha. Kwa hiyo mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa msamiati wa 30 mpaka wa 40. Kwa hiyo kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na usikose sehemu itakayofuata ambayo tutaendelea na misamiati mingine kuanzia msamiati wa 40 mpaka wa 60, ambao nadhani ndio kwa upande wa nomino ndio zitakuwa nomino hizo za upande wa HSK1. 谢谢你们，再见。